Na unamwona huyo msaliti wako unapokuwa naye, mke wake akipiga simu au yeye mwenyewe akipiga simu kwa mke wake, anaanza kumwonyesha mke wake like niko peke yangu, anapiga mpaka video, anaonyesha we unasogezwa pembeni. Mke wake anaonyeshwa kwamba niko tu mwenyewe hapa room baby, niko tu mwenyewe, so uwe na amani, everything is okay. Unajua leo nimetoka kwenye kikao nimechelewa, so nimerudi zangu, niko zangu tu hapa, nimeboeka mke wangu nakumiss, I wish ningekuwa karibu na wewe nini nini. Hivyo ndivyo atakavyofanya pia akisafiri mbali na wewe. Yaani ndio tabia za huyo baba. Kwa hiyo be very very careful. Yaani anapokuwa na wewe akupe unachokitaka tu, period. Yaani hawa watu wanachowafanyia wake zao, usifikiri you are so special, na wewe atakufanyia the same same thing. Narudia tena, ni swala la muda tu. Kwa hiyo unapokuwa na huyu mtu ambaye ni msaliti, kila anachomfanyia mke wake au simu ya mke wake ikiingia, unasikia this one, ah, huyu naye, this one, this one, anafanya hivyo mbele yako, we unachekelea, mimi ndo nathaminika, ona anavyomuignore mke wake kwa sababu yangu, ina maana mimi ni special, mimi ni special. You are not, you are not. Utakuwa tu special kama huyu baba atakupa maisha, kama utakuwa mjanja, utamuonyesha huyu baba wewe ni mwanamke wa thamani na unachohitaji ni akupe, na hawezi kukupa arudi kwa mkewe, akawe na heshima na adabu kwa mke wake, asitoke kwa mke wake anakuja kwako anakupotezea muda, anabaki tu kumwambia mke wake this one, this one, alafu na wewe unajiziuka baby, utatumika vibaya, utatumika vibaya. Msaliti ni msaliti tu. Leo nakwambia ukweli ambao hakuna mtu anaweza kukwambia baby. Msaliti ni msaliti. Kama ameweza kutoka kwa mke wake akaja kwako, atatoka kwako ataenda kwa mtu mwingine. Yaani hakikisha huyu baba anakupa unachokitaka. Hawezi kukupa, timua. Yaani timua, mwambie toka, rudi kwa mkeo. Yeah, love you so much ladies and I will always love you.